Usalama wa umma, kilimo, usafiri na rasilimali maji ni kati ya mambo machache kati ya mengi yanayotegemea sana utabiri wa hali ya hewa. Umuhimu huu ndio unaoisukuma serikali ya awamu ya sita kuwekeza miundombinu ya uhakika ikiwemo rada kwa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ili kuhakikisha jamii yake inakuwa salama katika kila nyanja. Rada ni chombo cha kielektroniki ambacho hutumiwa na wanameteorolojia kuangazia mvua au theluji au wanamaji na wanahewa kuangazia vitu vilivyo karibu na eneo lao, lakini pia kutambua hali ya hewa ijayo kutokana na viashiria muhimu kama vile upepo katika bahari. Taarifa zinaeleza kuwa rada moja inaweza kununuliwa kwa gharama ya shilingi bilioni 5, ambapo serikali ya Tanzania imelenga kuwa na jumla ya rada 7. Katika mkutano wa saba mamlaka za usimamizi za usafiri majini AAMA, mamlaka ya hali ya hewa nayo ni kati ya wadau muhimu wa kongamano hilo ambalo limeshirikisha nchi zaidi ya 45. Monica Mutoni ni kaimu meneja masoko uhusiano kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania.
Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo ilianzishwa kwa sheria namba 2 ya mwaka 2019 ikiwa na lengo la kuboresha huduma za mamlaka hii na kuipa majukumu makubwa matatu. Jukumu mojawapo likiwa ni kudhibiti, kuratibu na kutoa huduma za hali ya hewa kwa Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, nikimaanisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kwa wadau wa bahari ili kuhakikisha kwamba wanazitumia vyema taarifa hizi katika kufanya maamuzi stahiki, tukitambua kwamba dunia nzima na ikiwemo Tanzania kumekabiliwa sana na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi. Mabadiliko hayo ambayo yamepelekea kutokea kwa vipindi vya mara kwa mara vya hali mbaya ya hewa, kama ambavyo tumeshuhudia hata mwaka jana tulikumbana na nchi yetu iliweza kukumbwa na vimbunga kadhaa ikiwemo kimbunga Hidaya ambacho kiliweza kuleta taharuki na kusababisha hata maafa ambayo ilitokeza kwa upande wa pwani maeneo ya Mafia. Hivyo ukiangalia moja kwa moja watumiaji wa bahari wanahitaji kutambua taarifa za hali ya hewa au kuzitumia vizuri ili kuhakikisha kwamba wanaokoa mali zao pamoja na uhai, au tuseme ili kuweza kuwezesha kuokoa mali pamoja na watu ambao wanafanya shughuli katika maeneo hayo. Kwa tuko hapa kuhakikisha kwamba tunawaeleza Watanzania wote pamoja na wadau hawa wa bahari kwamba TMA inatoa huduma za hali ya hewa katika maeneo ya bahari kuu na vile katika maeneo ya bahari pamoja na maziwa makuu yote ya nchi hii, ambapo tumeendelea kuboresha huduma zetu. Na kama tunavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi hiki cha awamu ya 6 imewekeza kwa kiasi kikubwa. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu hii kuweza kupata rada mbili katika kipindi kimoja, ambapo kwa mwaka huu tumeweza kufanikisha hilo na rada zingine mbili zikiendelea kutengenezwa. Rada hizi zimekuwa na mchango mkubwa sana katika utoaji wa huduma sahihi za utabiri wa hali ya hewa. Kwa hiyo tuko hapa kuendelea kuhakikishia watumiaji wa huduma zetu kwamba taarifa zetu ni sahihi na waendelee kuzitumia katika kuhakikisha wanapanga shughuli zao kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu. Asante.
Mataifa 45 wameshiriki kongamano hili na wamekutembelea katika banda lako hapa.
Yes.
Pengine swali lipi hasa ambao wamekuwa wakijiuliza sana?
Swali kubwa walikuwa wakitaka kujua kwamba huduma zetu wanataka kuzipata wanazipataje, na tuliweza kuwaeleza kwamba tuna ofisi katika maeneo mbalimbali kama nilivyoeleza. Kwa upande wa Dar es Salaam, ukienda pale ofisi ya bandari ya Dar es Salaam kuna ofisi zetu, lakini ukienda pia upande wa Zanzibar, Pemba pamoja na bandari ya Malindi ambayo iko pale bandari ya Zanzibar, na yenyewe kuna ofisi zetu. Katika maziwa yote makuu napo kuna ofisi zetu. Kwa hiyo tumejaribu kueleza hilo, lakini vile vile kama tunavyofahamu kwamba tunatoa huduma mahususi. Kwa hiyo tuko tayari kukaa na wadau mbalimbali ili kuweza kuongea nao waweze kutueleza wanahitaji huduma gani katika shughuli zao wanazozifanya katika masuala ya bahari, na hivyo kutoa hizo. Lakini pamoja na hilo pia tutambue kwamba sisi ni wanachama wa shirika la hewa duniani WMO, ambao kwa namna kubwa pia na yenyewe inashirikiana na IMO katika masuala ambayo ni ya kidunia zaidi. Kwa hiyo kupitia hilo pia kuna nafasi kubwa sana sisi pia kuweza kutoa mchango wetu kama nchi katika mataifa mengine.
Tanzania sasa imekuwa kwa kiwango cha juu hasa katika utoaji wa taarifa zake. Je, kwa hawa walioshiriki pengine kutoka mataifa mengine ndani ya Afrika, wao wanaisemeaje?
Kama tunavyofahamu, kwanza Tanzania ni kielelezo hata katika masuala ya taarifa za hali ya hewa na huduma za hali ya hewa. Tumekuwa ni nchi ya kuigwa. Hata hivyo kuna maelekezo ambayo yalitolewa kipindi cha na Shirika la Hewa Duniani kuhakikisha kwamba huduma zetu zinakuwa zimesajiliwa au zinakubalika kimataifa, nimeonyesha kwamba kwenye ISO certification. Tanzania ilikuwa ni nchi za awali kabisa kuhakikisha kwamba tunafikia huko. Lakini vile vile tumeona pia mchango wa nafasi zetu. Tukiangalia kama sasa hivi kaimu mkurugenzi mkuu ni makamu mwenyekiti wa jopo la kimataifa la mabadiliko ya hali ya hewa ya sayansi ya hali ya hewa duniani. Kwa unaona jinsi gani ambavyo Tanzania bado iko juu, lakini vile vile hata mkurugenzi mkuu aliyepita Dr. Kijazi ndio mkurugenzi wa Shirika la Hewa Duniani kwa Afrika. Kwa hiyo bado unaona nafasi ya Tanzania iko juu na inaendelea kung'aa. Lakini vile vile nimejaribu kueleza kwenye upande wa wawekezaji. Serikali imewekeza katika miundombinu ya hali ya hewa. Tanzania ndio nchi inayoongoza kwa kuwa na rada, mtandao wa rada nyingi ambao tunaenda kufikia rada 7 mpaka mwishoni mwa bajeti hii inayoenda kuisha, ambapo hakuna nchi yoyote kwa upande wa East Africa ambayo inatufikia. Nadhani nchi inayotufuata inaweza ikawa na rada 3 kwa kumbukumbu nilizokuwa nazo. Kwa bado Tanzania tunazidi kuwa tuko juu katika uwekezaji, lakini pia hata wataalamu wamekuwa wakichukuliwa kutoka Tanzania kwenda kufundisha nchi zingine. Hivi karibuni kulikuwa kuna wataalamu walikuwa Namibia, na sasa hivi kuna wataalamu wanajiandaa kwenda katika nchi zingine ikiwemo Burundi, Uganda, kwenda kwa ajili ya kuwafundisha.
Utabiri wa hali ya hewa ni muhimu sana kwa watumiaji wa baharini, kwa maana unawasaidia watumiaji wa baharini kujua hali ya hewa inayoweza kuwa ya hatari kama vile dhoruba, mawimbi makubwa au mvua kubwa. Hii inawasaidia kuchukua hatua za tahadhari ili kuepuka ajali kwa kujua hali ya hewa. Wanaweza kuchagua siku bora za kusafiri au kuamua njia mbadala ikiwa hali ya hewa itakuwa mbaya. Lakini pia utabiri wa upepo na mawimbi unawasaidia marubani na meli kujua mwelekeo wa kusafiri, hivyo kuboresha ufanisi wa safari zao. Na ndio sababu za Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kuchukua nafasi kwenye kongamano hili la wadau wa majini. Mimi ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital.